Na mwenyeji wake Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Zinafanana hizi nguzo za kwanza, lakini sasa hatua tuliyofikia sasa hivi tumekwisha weka beams, yaani ni nguzo za mlalo ambazo ndio sasa hivi maandalizi unayoona hapa, tunaweka hizi slabu kwa ajili ya kuanza kutengeneza sasa deck slab, ambapo baada ya deck slab tutaweka nani lami juu. Na hizi nguzo tunazoweka kila spani, kama nilivyosema nguzo ziko 67, kila spani ina nguzo 13 na nguzo moja spani nani hizo bimu moja ina kima cha mita 1.8 na moja na uzito wa tani kama 96, na zinatengenezewa kule juu, tunasafirisha na gari maalum na kuja kuziweka huko. Ndio mheshimiwa,
Kwa hiyo baada ya kuweka hizo ndio mnaweka lami.
Ndio tutaweka deki, tutaweka zege sasa juu. Baada ya zege ndio tunaweka lami juu. Ndio mheshimiwa,
Kwa hiyo bado
tuko asilimia nzuri sasa hivi, tuko asilimia 75. Kwa kweli ni maendeleo mazuri. Ndio mheshimiwa, ndio
na moja kwa sababu hapa tutakuja kubeba dhima ya uhai wa watu.
Kweli.
Kwa tuhakikishe kinachofanyika kinafanyika kwa umadhubuti mkubwa na vile specifications zinavyotaka. Tukija tukiripua yakibomboroka huko tunakuja kuuana hapa. Kwa hiyo mradi ni muhimu kweli kweli, ni security ya nchi. Kwa mjitahidi sana kuangalia ubora wa huo mradi.
Asante mheshimiwa, tunajitahidi kwa sababu kuna laboratory mbalimbali za kutazama, za kuangalia ubora wa kazi inayoendelea. Iko tunayotumia mkandarasi anayo ya kwake, lakini kuna ya mhandisi mshauri ya kucheki kama viwango vinatimia. Vile vile tuna maabara yetu kule mjini ya TANROADS, tunakuja kutesti na
Ya kwetu.
Ndio,
Sababu unaweza kabisa kukaa na compromise between consultancy na mhandisi na mkandarasi. Nataka kusikia ya kwetu.
Ndio mheshimiwa.
Sababu hiki ni cha kwetu, wao watajenga wataondoka tukishalipa.
Ni kweli.
Sisi wenyewe tunasimamiaje?
Ndio, tunajitahidi kusimamia kwa karibu. Maabara ziko nyingi, hata ya University of Dar es Salaam tunaitumia vile vile kwenye check kwa vile ambavyo sisi hatuna kule TANROADS.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru.
Ndio mheshimiwa.
Asante.
Asante sana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiongozwa na mwenyeji wako Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, tunaelekea kwenye gari.